Karibu katika kipindi cha Maisha ni Zaidi ya Chakula. Leo tunazungumzia integrity katika maono. Tunaposema integrity tunamaanisha uadilifu. Uadilifu ni kitu cha msingi sana unapotaka kufanikiwa. Lakini pia tutazungumzia mahusiano mazuri na watu. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa nini Mungu anasisitiza tuwe na amani na watu wote? Sikiliza nikwambie, mafanikio yako yako mikononi mwa watu. Haijalishi ni nani, lakini hauwezi ukafanikiwa bila watu. Na yale unayowatendea hawa, unayomtendea yule, ndio hayo hayo utakayotendewa. Sikiliza, mafanikio yanaendeshwa in a spiritual way. Kama wewe ni mtu mbaya, hakika utapata watu wabaya tu kwenye maisha yako. Utakuwa unashangaa mbona mimi na mikosi, lakini your spirit is attracting those people. Yaani ile roho yako ilivyo ndivyo inavyo attract watu ambao wanakuja katika maisha yako. Integrity, uadilifu umekosekana sana mikononi mwa vijana wengi sana. Na ili uweze kusema mimi ninataka kufanikiwa, lazima ujirekebishe sana na tabia zako. Discipline is very important. Tabia zako ni za msingi sana. Huwa niligundua kitu nikasema, naambia vijana wengi ya kwamba kama hauna fedha wala hauna biashara, mtaji wako uliobaki nao tu ili uweze kufanikiwa ni uadilifu, uaminifu katika mali za watu ambazo umepewa, uaminifu katika muda, uaminifu katika kazi ambayo ukiifanya unafanya vile ambavyo umepatana na watu. Uaminifu ndio utakufanya ufanikiwe na ufike mbali. Biblia imesisitiza tuwe na amani na watu wote, kwa sababu usipokuwa na amani na watu, leo utakosana na huyu, kesho utakosana na yule, kesho utakosana na yule, kesho. Ni heri usilipe kisasi. Acha kisasi kiwe cha Bwana, kwa sababu hujui kesho atakayekufanikisha ni nani. Leo unaweza ukamvuruga huyu, kesho ukamvuruga yule, lakini ukaanza kufanya jambo ambalo hauwezi ukasonga mbele mpaka yule uliyemkorofisha awe ametia saini au awe amesema ndio. Sasa sijui utaenda wapi, na bahati mbaya ukakutana naye ni mlipa kisasi, umekwama. Siku zote usilipe kisasi, fanya kile ambacho kinatakiwa ukifanya. Uwe na amani na watu wote. Vijana wengi integrity imekuwa ni shida, yaani kazi hazifanyiki kwa sababu uaminifu hamna. Mtu ukimpa kitu anaharibu, ukifanya hiki anaharibu, ukimpa jambo fulani atekeleze hafanyi, ukimwambia muda huu tufanye hafanyi. Why? Ni kwa sababu huyu mtu hana vision. Mtu yeyote anayetamani na anayejua ya kwamba mafanikio yake yako mikononi mwa watu, haijalishi ni mtu wa namna gani, hawezi akakosa kuwa mwadilifu. Na uadilifu ndio hata unasababisha hata taifa letu lishindwe kusonga mbele wakati mwingine katika nyanja mbalimbali, kwa sababu unaweza kumlaumu kiongozi, lakini ukijikuta hata wewe mwenyewe ukiweka pale unaanza kuporomoka maadili, kwa sababu maadili ni jambo la kiroho. Maadili ni jambo ambalo liko ndani ya moyo wako, ambalo anaye control maadili ni Mungu mwenyewe aliyekupa. Lazima wewe mwenyewe useme I want to do this. Na kinachosababisha watu wakose maadili ni kwa sababu they are self-centered. Yale ambayo Mungu alisema mnatafuta mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Mtu yeyote ambaye anatamani kufanikiwa yeye, kila kitu anajiona yeye, mtu huyo uadilifu kwake hauwezi ukaonekana. Lazima atakuwa ni mtu ambaye ni selfish. Sasa unapokuwa mtu selfish, Mungu hafanyi kazi na wewe, kwa sababu Mungu anachotaka, anataka alete baraka azimwage ndani yako, akishazimwaga na wewe uzisambaze kwa watu wengine, ndipo jamii itapata faida kwa wewe, na ndipo tutasema hakika wokovu una faida. Sikiliza, Biblia inasema haki yenu ninyi mnayemcha Mungu isipozidi haki ya Mafarisayo, kama mtu aona ufalme wa Mungu. Maana yake nini? Nitakurahisishia tu kidogo, ni kwamba kama watu ambao hawamfahamu Mungu wakiwa waadilifu kuliko ninyi, kama watu ambao hawamjui Mungu wakiwa na roho nzuri kuliko ninyi, kama watu wasiomjua Mungu wakiwa waaminifu kuliko ninyi mnayemcha Mungu, mtahubiri nini? Utasema nini? Na ndiyo maana wakati mwingine watu wanafikiri kwamba kufanikiwa ni kuwa na mali nyingi. Biblia inasema uzima wa mtu hauko ndani ya wingi wa mali alizonazo. Maana yake nini? Ili useme umefanikiwa, sio kwamba una magari mengi, una maviwanda mengi. That's not success. Mungu akitazama ya kwamba umefanikiwa, anaangalia ni mchango gani uliofanya katika maisha ya watu. Ndio maana mhubiri anasema ni ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili.
Itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote na kisha nafsi yako ikapotea? Bado sisi ni vijana, tujitahidi kuwa na uadilifu katika kila jambo tunalolifanya. Ukikosa kuwa mwadilifu, ukakosa kuwa na mahusiano na watu mazuri, in any case, ukashindwa kujua huyu ni kaka yangu, huyu ni mdogo wangu, natakiwa nimheshimu hivi, huyu ni mtu mzima, natakiwa nimheshimu hivi, kazi hii nimepewa, natakiwa niifanye, kazi hii ninatakiwa niimalize kwa wakati. Usipokuwa mwadilifu ni ngumu sana kufanikiwa. Namalizia tena kusema ya kwamba kama hauna fedha, kama hauna biashara, kama hauna kazi, basi mtaji wako uliobaki nao ni uadilifu. Kuwa mwadilifu, kuwa mwaminifu kwa kitu ambacho utapewa kikae katika mikono yako. Tukutane katika sehemu nyingine ya 6 tunapoendelea katika kipindi chetu cha Maisha ni Zaidi ya Chakula. Mungu akubariki.